Alivyoingia kule ndani, kwa sababu kumbuka hiyo nguo tulioingia nayo mule ndani ilikuwa ni ya 180,000. Sekretari sio sekretari, mkurugenzi sio mkurugenzi, mkuu wa wilaya sio mkuu wa wilaya. Fanya kama unasikiliza nachokuelekeza hapa. Yaani huwezi kutudefine mwali. Tumeweka kiatu cha juu kwa sababu tunaomba ruhusa, tunaondoka hapo. Tushaandaa mtoto, dada anatusubiria hapo, anatusubiria tumalize tuamshe. Sisi tumeingia ndani kwa ule bwana tena. Dadi, nilikuwa nakwambia leo unaanza kazi rasmi, unabidi uongee sauti kama unataka kulia, sio kulia. Ndoa awe mnaishi kwa mahesabu, anapanga ya kwake, unapanga ya kwako, ndo hivyo. Lakini letu halijawahi kufeli kwa msaada wa Mungu na imia akili yetu, sio kweli. Dadi, nimeona nianze kwenda kazini, maana naona mtoto amesha inuka inuka kidogo, na mimi kule ofisini sijui chochote kabisa. Kwa hiyo nimeona nianze kwenda kazini, alafu hapo hapo nitakuwa nafanya na QT. Nishapata mwalimu atakuwa ananifundisha maeneo ya pale ofisini. Baba kaangalia kuanzia high heel, gauni, nywele. Kwa hiyo ndo umeamua uanze leo? Eh, nimeamua nianze leo, ila kama unataka kuniambia chochote, nenda tu, hamna shida. Mama katoka, binti yake nikamwambia hakikisha unaanza wewe kuondoka, kwa sababu amshai vyumba. Eh, anza wewe kuondoka mwali, washa gari, kanyaga accelerator leo ndugu yangu vibaya. Amsha. Shoga yetu kaingia kwenye gari, bamiza mlango wake vizuri, kanyaga mafuta yake vizuri, ofisini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tunatakiwa tuanze kutoka sisi kabla yake yeye, tena ikiwezekana tutoke saa 11. Na mwali alikuwa vizuri, alikuwa punctual. 11 nani tumeshavaa. Baba yule akiamka anaambiwa mama katoka. Baba kama yule akasema, jamani, kuna nini? Mwanamke alitoka zake maternity, leo hii saa 11 anatoka, hii siku ya tatu. Baba sikio kaendesha gari mpaka ofisini kwetu. Fanya kama unatusikiliza vizuri. Na sisi kwa sababu tulikuwa mbele ya hatua tano, tunafika ofisini tunatua vitu, kwa sababu palikuwa pana kijana pale ofisini, tunaacha mabegi na kila kitu, tunaamsha, tunaenda kutafuta chai, tukijua kwamba yawezekana huku nyuma akaja kutuulizia, hatakiwi kutukuta mwali, inabidi tutafute kwenye simu. Tulipigiwa simu mapema sana. Kwa mara ya kwanza alimuita mama. Mama, be, uko wapi? Niko maeneo mume wangu, kwani kuna nini? Niko maeneo nakunywa chai. Nielekeze ulipo, kuna kitu nataka nije kuongea na wewe. Haya, dada akatoa location, baba mpaka pale. Hakuna kitu, hakuna chochote bwana wewe. Au nilikuwa nataka tu kujua kama uko salama. Hapa unakaa mpaka saa ngapi? Oh, bado nipo nasubiri mwalimu wangu. Baba akalipa hela ya chai, huyo kaondoka. Hiyo siku ya tatu mwali. Maisha yanasonga mwali, sindano ile ile Cristapene tukibadilisha kuinini. Cristapene tukibadilisha kuinini. Si unanielewa? Unajua maumivu ya kuinini wewe? Asu mtu ukiingizwa ile sindano ndugu yangu unasikia kama short. Hivi sindano ilikuwa ina nini ile jamani? Hey. Mwali, kituo kinachofuata kila saa inabidi wewe unawasiliana na mwalimu wa QT kufanya revision nyumbani. Sana sana akiwepo pale na watoto wake, ndio unapompigia mwalimu wa QT unafanya revision. Uliza mwalimu nani? Viva. Mwali, nilikuwa napiga simu kama kichaa. Rrr, tunaongea. Rrr, tunaongea. Baba siku ya kwanza kanyamaza, akuuliza. Siku ya pili kanyamaza. Baba kajizuia, sio kamuuliza hapo mnasomea pale jengo gani? Manake hiyo QT kwa karibu na ile ofisi yake. Akamwambia jengo fulani, akaambia mko wanafunzi wangapi? Akamtajia. Unaingia saa ngapi? Akamtajia. Mwalimu wenu anaitwa nani? Shida atakajue jinsia ya mwalimu mwali. Akamwambia anaitwa saa fulani, anawasiliana sana na wewe, ndivyo anavyowasiliana na wanafunzi wengine. Mume wangu, kwani kuna nini? Kuna shida gani? Ah, nimeuliza tu, sina chochote, sina shida yoyote. Kamba baba, ni masomo tu, hakuna kitu kingine. Nilipopigiwa simu nikauliza, nikasema tayari hapo tuna 2-0, bado panchi moja tu tunaondoka na mpira. Ukifunga magoli matatu peke yako mwali, wana kawaida kukupea mpira mwali wangu, unakwenda kuweka kumbukumbu hapa. Bado hiyo mshindo moja tuondoke na mpira wetu mwali. Mwali tukapata sherehe. Fanya kama unaniona nyie, Mungu huyu anatuunganisha tu project, tunatoka project hii tunaingia hii, Tunatoka hii tumeaminika sisi wafanyakazi bora mwali. Huku na huku tukapata project ya harusi. Nikasema mwali, hii hapa tusipotoka nayo basi, lakini hatushindwi. Naona kabisa hapa tunaweza tukabutua tukatusua hapa, lakini no sweat, hata isipokubali potelea pote. Let's try, tujaribu. Kuna mwanamke yuko huko nje anasema mimi hata nikifanya hivyo mume wangu ashtuki. Mwali nisikilize, kuna ule mzigo wako unajua kabisa umeweka kwenye kona ya nyumba, siku ukiukuta pale haupo, hata kama ulikuwa una umuhimu, lazima utashtuka. Aidha kuna mwizi kauhamisha au imekuwaje. Kwa hiyo usione unafanya jitihada alafu uone matokeo. Keep on doing. Kuna kitu kinatokea, hakiwezi kutokea suddenly. Hmm? Hakiwezi kutokea pap. Usichoke, keep on pushing. Kuna siku tu mlango utafunguka. Ile unajaribu leo, kesho uone matokeo, unaanza kulalamika. No, kuna watu wamefanya 6 months. Jamani, huyu nimkutana naye mwezi wa pili, na ninasemaga kabisa hakuna kitu kinatokea out of blue pap. Ah ah, maombi consistency, maombi consistency. Usichoke, kuna jambo linatokea. Mwali ile project ya harusi tukawa tumeona kuanzia mbali, nikasema heka heka za humu ndani mwali lazima habari apate. Nikamwambia nisikilize, unashona gauni kama wewe tena ndo bibi harusi, sio shida kushona gauni la 500,000 mwali. Mama tulishona gauni mwali, yuko mkoani, tulituma vipimo huku kwa fundi mm. Alibanwa, alishonwa tausi sio tausi gauni. Shoga yetu ilibidi achukue watu wa kumfunga gauni. Jumamosi hiyo yule bwana yuko nyumbani, kachukua watu kutoka saluni. Hatukushinda kuvalia saluni. Ah, tulikuwa tuna jambo letu pale nyumbani. Watu wamekuja, baba anashangaa, anashangaa mume wetu necha yake sio le mstaarabu fulani ilikuwa hawezi kuuliza. Baba akashangaa watu wamekuja pale wanamfunga, akamuuliza kwani wewe ndo unasimamia harusi? Akamwambia hapana, nataka tu kuonekana sex. Mama kafungwa vizuri, enjoy vizuri, gauni limemfiti vizuri, kamaliza makeup haraka haraka pale, lazima afanye nyumbani kwa sababu pia alikuwa ananyonyesha mtoto. Kwa hiyo makeup inafanywa, dada ananyonyesha. Kamaliza hapo, anaaga anaenda kwenye harusi. Yule bwana alimkubalia kwenda peke yake, asubutu. Bwana mkubwa akamwambia nitakupeleka kwa sababu inabidi uende na mtoto. Kwa hiyo tumchukue dada, mimi siwezi makelele usiku, mtoto ataanza kulia, sijui utarudi saa ngapi. Kwa hiyo tunaondoka na dada, utakuwa unaingia kwenye harusi, unatoka kunyonyesha. Kama ndio hivyo sawa, vaa kabisa nawe suti, kwa sababu mimi na kadi ya dabo. Siwezi kwenda naye mpaka pale afu nikaingia peke yangu ukumbini, wewe ukabaki nje. Bwana mkubwa akaingia kavaa suti bila kupenda. Wameingia mpaka pale kwenye harusi, dada kaachiwa maagizo, mtoto tena kalala, wao wamezama ndani. Mama saya bluzi, dada katoka mwenyewe kule mbele, yuko peke yake. Saa ngapi ba mjengo asiamke huko nyuma? Akasema hapa ha, ndugu yangu bwana mkubwa kama wewe, mali yako kule inaliwa, bwana jinga, mali inaliwa. Anakuambia hivi, ninashangaa tu pap, mume wangu yuko hapa nyuma kanishika kiuno mwali. Vivi nilichanganyikiwa, sikuamini vivi vivi, mimi sikuamini. Nikamwambia amini mwali, maombi hayo na tekniki mipango eh. Wamecheza pale, wamemaliza kila kitu, wamerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani mwali, shughuli ipo kwenye kuvua gauni, bado tupo kwenye mpango na plani. Dada kaambia samahani, msaidie kuvua ile gauni, maanake magauni unajua shughuli yake, mpaka uanze kamba ya kwanza ya mwisho ukute zipu sio leo. Dada yule ndugu yangu kafuliwa gauni akabaki na maumivu. Ah, nasikia maumivu, nasikia maumivu. Baba akasema basi bi nikufanyie massage kidogo. Mtoto kalala chumbani kwa mama, yuko na mdada akampeleka, akaambia kwa sababu dada ameingia huko chumbani, njoo huko chumbani kwangu. Mpaka hapo tuna hat trick 3-0, aamini macho yake. Dada yule kaingia chumbani. Mwali ilikuwa tena sio massage, ilikuwa sio ni tuliingia darasani kufanya experiment somo la biology na laboratory tuliingia. Tumetoka pale sisi wazima, nikamwambia mwali hapo nalala mpaka asubuhi. Asubuhi pakiamka mwali rudi kwako. Eh, manake tuliingia pale kama short time. Asubuhi tukarudi zetu kwetu, magauni yetu kila kitu kwetu. Siku inayofuata tumelala kwetu. Baba kaona hapo tumeshamfungia vioo tayari ashajaa, tukafunga vioo. Baba kaona usinitanie, mbona jana nimekusubiri ujaja? Kaambia he, Hatukuwa na miadi mme wangu, kwani uliniambia nije? Alafu ile swala la kukaa mbalimbali wewe unalionaje? Maana umenyamaza tu, au unaona raha kukaa mbalimbali? Eh, sisi tena kwani mume wangu, ili swala ni siri wewe ulilileta? Mimi sijui. Mi naona ili swala liishe, aidha wewe au mimi mmoja arudi chumbani kwetu. Akamwambia hapana, mimi sikuwahi kuondoka chumbani, kwa kama unataka kurudi sawa. Ikaishia hapo. Mama mkwe, aibu utaona wewe, mawifi aibu mtaona nyie. Hivi kwa nini kuingia ndoa za watu? Oh, msomi, oh, sio msomi. Huo usomi unasaidia nini? Mungu akishasema ndio, mpangane nyinyi, hata kosta 100 magari ya mikoani mwekeni hapo 1,000. La Mungu alipingwi, milima itayeyuka, bahari itakauka, la Mungu litabaki kuwa la Mungu tu. Msicheze na Mungu. Hey. Mifungo tuliyofunga sio mchezo. Kesho yake mwali, naomba vitu vyangu nikirudi nivikute chumbani. Wui! I'm not his wife, lakini furaha niliyokuwa nayo nataka nikwambie, I cried, nililia machozi ya furaha. Wamerudi, wanaishi wote, dada anasoma hiyo QT na nimemwambia jitahidi amalize ili wakose cha kuongea. Kuna wewe ambaye unaona ndoa yako ina changamoto na you give up, bado una nafasi ya kuitetea. Siri ni hizo mbili, maombi na kujipenda. Tulipomshirikisha Mungu, tuliwekeza kwenye kujipenda. Wewe ambaye bado ni mbaili hutaki kupendeza, wewe ambaye ni mbaili huoni kama una sababu ya kupendeza, wewe ambaye huoni kama una sababu ya kubadilika kimuonekano, mwali, usije ukatulilia. Kuna watu wana sauti wakilia hapa kama vifaru, uchungu umekaa hapa. Mwali, badilisha muonekano. Nimeshasema wewe ni yule yule, huwezi kubadilika, labda ukafanya BBL. Huwezi kubadilika, hivyo ndivyo ulivyo. Lakini kitakachokubadilisha muonekano ni mavazi. Muonekano unabadilishwa na mavazi, kujipenda, nywele nzuri, you don't see it. Tupige paka nipige vigelegele siku nije pale nipige vigelegele kwamba nukieni nifanya nini? Nimeshasema Lola yuko pale, mpigie simu. Ofa inakaribia kuisha. Kwanza ofa inafikiri ishaisha. Ofa ishaisha. Labda niongelee kama naweza kuongeza ofa. Ofa ishaisha jamani. Ofa ishaisha. Lakini bado unaweza ukanukia. Mpigie simu. Kuna siri kwenye kujipenda, kuna siri kwenye kujinukia. People doesn't know, lakini ni wabishi na nikiwaambia, ni wabishi wali wangu nikiwaambia, ni wabishi sana. Kuna maajabu yanatokea ukianza kujijali, kuna miujiza inatokea ukianza kujipenda. Niongee kwa lugha gani jamani? Niongee Kichaga? Jipende, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa thamani, wewe ni mrembo, ujizingatii tu. Mpigie Lola Lux, mwambie naomba perfume akuletee hapo. Anza kujipenda, hiyo ndo hatua ya kwanza. Jizingatie mavazi, ingia kwenye mitandao, angalia mwili wako unataka nini. Mshono na umbo. Muulize hata mtu nivaeje kwa unavyoniona. Mtafute mtu ambaye aweze kukusema mwenzako, mimi nivaeje, mbona kama unielewielewi, mimi nikivaa nini napendeza. Tafuta testi nzuri tofauti na hiyo. Usiwe kuanzia Januari wewe unanyoa panki, we kweli ni msabato, tujakataa. Lakini ndugu yangu, hata vinywele basi, hata weka afro basi, Hmm? Badilika badilika, wana kawaida ya kutuzoea. Wakituzoea tena mapenzi yanashuka. Usimtafute mchawi. Call Mcviva. Till next time. Bye bye.